Kimataifa tulishakuwa wazembe sana, na uzembe tuliokuwa nao sisi wanayanga ni nje ya pichi. Sisi nje ya pichi tumekuwa wazembe sana sana.
Kivipi?
Yani nje, yani kwamba mwalimu Nabi hana shida na timu yake ya Yanga Afrika, katengeneza mfumo, wachezaji wale wanacheza mpira, tumeona wanacheza mpira mzuri, hawana shida yoyote. Ila sisi nje ya pichi, naposema nje ya pichi nadhani ndani ya uwanja, ya nje ya uwanja, mpira wa Afrika unachezwa nje ya uwanja 90%, 10% unampa Nabi. Una wachezaji wazuri, umewanunua wale, sawa, lakini 90% mpira wa Afrika unacheza nje ya pichi. Sasa basi, kiongozi wa Yanga mwenye dhamana ya kiongozi wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said amefikia sehemu wanawavunja moyo wanachama wa Yanga. Anapokwenda kuambia wala mihogo wanaoishi Chanika wanaongea tu, Garibu anaumia kuliko sisi. Anayemwona Garibu akiumia nani? Hata akija Garibu anakaa kule VIP. Kwa hiyo nataka nimwambie kwanza, cha kwanza anakuwa aombe msamaha. Aombe msamaha wana Yanga kwa kuwatusi wala miogo. Nadhani yeye kama kapewa fedha, anapewa mshahara mkubwa na Garibu anakula mayai, hakuna mwana Yanga ambaye kwa muogo hapendi kula mayai. Bali yale ni maisha kwamba Mungu atuumba hivyo. Kuna atakaye kula vizuri kidogo hivyo hivyo, tunaishi hivyo. Hatuwezi kuwa tukikuwa matajiri, hatuwezi kutomana. Sasa basi, nataka nimwambie yeye pale alipo ajitathmini. Sabana, ajitathmini kwamba yeye alisema kwanza, ana kauli aliyoiongea before kabisa, kama nakumbuka nyinyi ndio waandishi habari, aliwahi kusema Yanga Afrika kikosa ubingwa aulizwe yeye. Lakini kwa sababu sisi tuna akili, tunajua yule mtoto mdogo hakuna alimuuliza, kwa sababu hata mpira wa Tanzania vile vile 90% unacheza nje. Mwisho wa siku sema amechukua ubingwa mara 4, akabaki amekaa kimya. Sasa nawapeni nyie homework, kama mnaweza mkamkuta mkamuuliza swali, akiwajibu mimi wanachama wa Yanga naachana nao. Kuanzia leo nakuwa sio mwanachama wa Yanga tena. Garibu Engineer Hersi Said alisema yeye kwamba
Roho inauma.
Pole sana.
Pole sana. Roho inakuuma.
Engineer aliita kamati ya mashindano. Hicho ndo nataka kusahau hicho, sio ni mchawi atakunisahaulisha. Aliita kamati ya mashindano, kila mwana Yanga, kila mwanachama wa Yanga, ile kamati ya mashindano yote tuliiona. Tukajua hawa watu walioita ni watu wa mpira. Sasa naompeni homework nyie leo, mkawaulize wale waandishi wale wajumbe. Sabana, je, kuna hata siku moja engineer aliwahi kuwaita wakakaa wakaangalia kamati ya mashindano wanafanyaje ili sisi qualify kwa mashindano ya kimataifa? Kama atawaambia aliwahi kuwaita akaongea nao, basi mimi wanachama wa Yanga leo naachana nao na nitawafuata nyie, nitawaambia jamaa, mimi wanachama wa Yanga sina. Engineer Hersi Said kazi zote za Yanga anataka kufanya yeye. Yaani sasa wewe ndugu mwandishi hapo ulipo na mke wako, kazi ya mke wako nyumbani unataka kufanya wewe, yani wewe ufanye kazi, rudi nyumbani na hela, ukanunue nazi, ukanunue sunga, upike ugali mle hivyo. Hauwezi kwenda. Huwezi kwenda. Leo hii mimi sisemi vibaya Simba. Wale Simba wale kamati yao mashindano inafanya kazi. Kila mtu wanaheshimiana na kila mtu amepewa majukumu yake anafanya kazi. Tuna Simba na perform kimataifa. Ule sio uchawi. Nje ya pichi Simba miaka 100. Kama uongozi na wewe jamaa pale. Hamna. Hatuwezi kuwasogelea kidogo. Wana fitina nje. Yaani tayari wameshaingia kwenye mfumo wa wameshapata ile nini, ile kodi ya nini ya mashindano ya kimataifa. Wameshapata tayari. Sasa bana, kwa hiyo sisi sio vibaya tukisema nani gusa. Nani kanigusa huko? Babu sikizeni, mimi kwa mandoa Yanga simuogopi mtu yoyote. Kama kuna mtoto anajiweza aje nigusa. Mimi naongea hapa ninavyojua mimi.
Sasa endelea na kuhojiwa huko, endelea na kuhojiwa.
Tuendelee.
Mbona unachanganya vipindi sasa?
Ah, kuna mtu kanigusa nyuma huku.
Ah, kukugusa sasa ni binadamu, unachanganya vipindi sasa na watu nakusikiliza wewe, sasa unachanganya vipindi.
Baba. Kwa hiyo ndugu zanguni, kwa ndugu zangu nataka niwaambie kitu kimoja. Sisi kimataifa kama tutaendelea na uongozi wa Engineer Hersi Said hatuna.
Kwa hiyo unataka nini kifanyike mwananchi?
Ya, nachotaka mimi kifanyike kwamba asiende uchupli chupli, yule chupli chupli. Yule ni chupli chupli. Ile kamati ya mashindano anaiteua ile awaite. Awaite akae nao. Kila mtu hapa majukumu yake. Wale watu sisi tunawafahamu mzee. Kama unakumbuka kama kwa siku nyingi media, wale ndio walimfanya Lage hija yake ikawa batili. Alisema kama Mbwitita anacheza mpira Yanga, yeye hija yake kule kule itakuwa batili. Mbwitita kucheza mpira Yanga. Hiyo ndio kamati ya mashindano akina Babi ni Klebo, Sefu Magari, kuna mtu anaitwa Davis Mosha na kuna Musa Katabaro, wapo kwa kina Ndama mtoto wa ng'ombe. Wale mpira Afrika wanajua kinaga ubaga.
Injinia ni mdogo jamani, injinia ni mdogo, kwambia injinia ni mdogo jamani, mimi injinia ni mdogo sana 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 sana. Babu, mimi maisha ya ziki afu simfagilii tajiri. Sawa, mimi naishi kwa kile kipato nacho, naweza kalia, sio kwamba wanisaidie. Wale yeye ana uwezo kunisaidia mimi. Mimi natafuta mwenyewe maisha yangu.
Sisi ndio rais wako.
Rais mimi sikumchagua, yule kawekwa. Mimi nakwambia hivyo hivyo. Sasa kuna vitu viwili, yeye kawekwa pale waliomchagua. Sasa bana, wale wamekuja kufanya biashara ya magodoro na jezi. Wafanye.
Kwenye mada ya mpira leo
Sasa bana, kamati ya mashindano, kamati ya mashindano, sasa bana, watu wa Chelsea wenyewe.
masuala ya uongozi bwana. Zungumzia mpira imekuwaje leo, ni tatizo godoro ya ni magodoro bwana.
Sasa bana, au usinishike. Kamati ya mashindano, kamati ya mashindano, watu wa wenyewe.
Bwana.
Sasa bana, ndio mmesukuma sasa.
Hapana. Zungumzia mpira bwana.
Mmenisukuma.
Sio kamati.
Maba.
Zungumzia mpira sio kamati bwana. Zungumzia mpira sio kamati bwana. Zungumzia mpira.
Mimi
Umesikia? Umesikia baza? Leo tupo katika swala muhimu. Masuala ya uongozi waende huko. Katika mpira ni mtendo wa wazi. Kila mtu ameona hapa, tumeona. Kosa nini? Kosa la kocha. Tuko wazi kabisa. Ndio swala la kuzungumzia hapa. Sio magodoro, sio engineer, hapana, engineer hachezi. Tusete masuala hayo. Sisi tunataka ushindi. Mwanachama, mshabiki anataka ushindi. Watu wanaumia kutokana nini? Hatufanye vizuri kimataifa. Ndio tunaumia. Haya masuala sio kaweko sasa tujui. Tunataka mafanikio katika mambo ya kimataifa. Kocha tumeona kabisa amepewa engineer afanye nini? Kama Aziz Ki, afanyeje engineer jamani? Kapambana kama Aziz Ki engineer huyu. Timu hapa tulikuwa Yanga msimu minne nyuma tulikuwa tunalia hapa. Kwa tabu kabisa. Engineer kapambana nje na ndani jamani. Tusio wanafiki. Hapa tulikuwa tunapata tabu hapa. Lakini sasa hivi tunaenda mechi ngapi 44 hii? Sasa tushakina, tulikuwa tuna hamu ya ligi tu kwanza. Tuchukue sio klabu bingwa. Lakini engineer kapambana, tumechukua ligi na bado unbeaten mechi 44. Hapa kilio cha mashabiki wana Yanga, klabu bingwa. Tufanyeje sasa? Engineer amefanya nini? Ameleta wachezaji wengi kama Stephane Aziz Ki, mchezaji mkubwa mwenye faili kubwa tumeona kabisa. Morrison kaja hapa. Fiston Kalala Mayele tumeona kabisa. Amepambana mtoto wa watu, ameleta watu. Cha msingi sasa kocha amepewa timu. Engineer mpaka wachezaji wengine wamefika 14 jongeo wamezidi juu. Kambole wametolewa, wapo mazoezini wafanya kazi. Akina Kabasonyo wapo wanalipwa mshahara. Kazi engineer hiyo. Lakini ifike kipindi timu kubwa kocha mdogo.
Hilo kweli. Kabisa. Hilo kabisa.
Timu kubwa kocha mdogo.
Nabi huyu profesa.
Kocha
Kabisa. Yaani kwa Yanga hii hapa, kwa kikosi cha hapa, sikufichi blaza.
ana mbinu. Kocha ana mbinu.
Kikosi cha hapa tusio wanafiki.
Kocha ana mbinu.
Hichi kikosi sasa hivi hata kocha hata kipo huyu bwana apange list ya Yanga mechi na Prison tunapata matokeo. Unacheza na Coast na Prison, si Geita. Wana sisi tuna wachezaji 14 wamezidi katika ligi, wengine wako benchi, wengine mpaka hawachezi. Ubora huu wa klabu bingwa. Yaani yeye tunaumia sio kwa ligi, klabu bingwa. Katika timu ambayo ina wachezaji wakubwa katika ligi ni Yanga. Hiyo mtu hata Yanga Simba nakubali. Nabi tumeona Kisinda kaja, amekuja Kisinda hapa.
Morrison akabi. Morrison akabi.
Kisinda amekuja hata mechi 4 ana. Ametoka kule Morocco, alikuwa hachezi, ana mechi fitness, unakuja na muanzisha. Kisinda tumeona hata mechi ya ligi anashinda kuperform. Kisinda huyu tumeenda kule Al Ahly Mdumani, tumeona Al Ahly Mdumani ameshindwa kuonyesha. Kila mtu ameona. Faidi Musa unbeaten msimu uliopita tumeona. Feitoto mpaka sasa Feitoto ana goli hizi 4, Feitoto sasa hivi ana goli 4 Feitoto. Leo unamchukua Feitoto goli 4 unamweka nyuma. Hivi mtu anakupa 100% katika ligi unamtoa unamweka nyuma ili akabe. Leo hii tumempalama Mwamnyeto. Sio mbaya Mwamnyeto. Kiungo anakabwa na Aucho, umeona wapi? MVP.